Mjiandae, uwe na uwezo wa kutumia pesa yako unayotumiwa na wazazi wako vizuri, kwa akili timamu, uwe na huruma kwa wazazi, si ndio hivyo? Na nyie mtakuja mzae. Kwa kama unaombaomba tu pesa, yani kwa holela holela, pasipo matumizi ambayo na mpangilio, ujue kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Wazazi wataondoka na wewe utabaki, si ndio hivyo? Na wewe utakuwa unaombwa hivyo hivyo, si tunaelewana vizuri? Usikubali. Nikawaambia kwamba kama mzazi wako anakupenda sana, anakutumia pesa, wala usimaini kwamba mbona hizi pesa zote ananitumia. Wewe hifadhi. Niwaambie hivyo, muone hata mkuu wa shule anza kuwekeza kwenye hisa, si ndio hivyo? Usitumie pesa yote. Unatumia 200,000 unalisika, unatumia vibaya. Tunza pesa zako, zitakusaidia utakapoondoka hapa. Niliwaambia sisi tumezaliwa hivi hivi, lakini pia tumekuta wazazi, lakini pia wanaondoka. Na hata sasa hivi ninavyozungumza hapa, kuna wengine hawana wazazi wao, si ndio hivyo? Wengine hawana. Kwa hiyo uamue kabisa kama una wazazi, hiyo ni neema. Wakikutumia pesa, mshukuru Mungu, lakini ujue namna ya kuitumia, si ndio hivyo? Nikawaambia kama kuna mtu ana changamoto ya kifedha na unamfahamu yuko hapa shuleni, msaidie kwa moyo mmoja. Tunaelewana? Kuna michango ya series hapa nimefika nikawa nasikia kuna michango ya series mnachangia shilingi 20,000, sijui shilingi ngapi. Kuna mwingine kabisa najua totally 100% hana hiyo pesa, lakini Mungu amekupatia neema, una pesa na unajua kabisa jirani yako mnaweza mkawa mnalala sehemu moja kule kwenye madomu kule, unaweza ukadonate kwa chochote. Rafiki yangu mimi nitakusupport shilingi 5,000, hata darasa unamsaidia mtu kama huyo. Najua wapo, lakini hawezi kukwambia, but surely nakwambia dalili huwa zinaonekana, anakosa amani. Yaani unamuona tu ana mawazo muda mwingi, mkalishe chini, muulize kwamba changamoto ni nini, msaidie. Niliwaambia maisha ni mzunguko, kuna siku moja utakutana naye sehemu fulani, si mnanielewa? Niliwaambia kabisa kwamba one day yes utakutana naye, na maisha haya yalivyo, yaani mtu unayemsaidia uwezo ukajua kwamba kesho atakuwa ni nani. Niliwaambia kabisa ukweli, yaani hapa hata kati ya kitu ambacho naomba Mungu anisaidie kabisa kwa moyo mmoja ni kuishi na wanafunzi vizuri. Unapokosea na kutwanga ila kwa kosa, sisi tunaelewana vizuri, lakini sio kwamba kukuburuza tu kila wakati, kwa sababu I know one day yes, kuna watu hapa ni maprofesa, kuna wakuu wa mikoa, kuna watu ni wafanyabiashara wakubwa, hata mimi nitakuja nizae watoto, si ndio hivyo bana? Maisha sasa tunaishi kwa kutegemeana. Kwa ninachokwambia ni nini? Uishi vizuri na wenzako ukiwa shule. Kama ni habari ya msaada, Mungu amekupa neema ya kutoa msaada, toa msaada kwa moyo, si ndio hivyo? Usiache kusaidizana. Lakini pia natamani niwase kitu kimoja, muanzishe hata programu za kwenu hapa za kudonate hata kwa watoto yatima mahospitalini huko, mchangiane nyie kwa wenyewe, hata kama ni shilingi 500. Ukiwa na uwezo wa kununua kama ni combination hata ya PCB kwa ujumla wake. Kote nilikopita huwa nawaambia haya maneno, nyie mchangiane tu, hata kama ni jero shingapi, mnunue sabuni. Hamna access ya wote kwenda hospitali, mpeni mwalimu mkuu ambaye mnamwamini au mwalimu wa darasa, atazifikisha mahala husika. Akifika kule, sema hizi ni za wanafunzi kutoka sehemu fulani, wametoa kwa ajili ya msaada mahospitalini. Mungu atawatunza kwenye mitihani yenu. Haleluya.